Vizuri, Mungu ni mmoja. Hiyo si unakubaliana nayo ama?
Nakubaliana naye.
Mungu ni mmoja, na unakubali Mungu hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa, unakubaliana nayo? Na Uislamu inakufunza usafi, inakuambia ukienda kwa choo utumie maji, sio karatasi, kwa sababu karatasi haitoi uchafu. Hiyo unajua hivyo. Kuanzia leo ukienda kwa choo unafaa ubebe mtungi, na pia katika Biblia inakubali ukienda choo utumie maji, sio unaenda na karatasi, kwa sababu karatasi haina usafi. Wewe saa hii ukienda nyumbani unaambia mke wako niwekee maji nikaoge, hauwezi kumwambia nipatie tisho nijipanguze nikalale, kwa sababu wewe unajua tisho haitoi uchafu. Kinachotoa uchafu ni maji. Na unanipata vizuri? Na sasa ukienda kwa haja pia unafaa utumie maji. Usaijua hivyo, mpaka kitabu cha pia kinakubali utumie maji, sio utumie karatasi. Karatasi haiwezi kukutoa uchafu. Na saa hii ndio unaona hata serikali wanasema ili kuzuia korona mtumie maji. Wanasema kila mahali weka maji, hawajasema uweke makaratasi kila mahali, kwa sababu wanajua maji ndio inatoa kila kitu. Hata vizuri wewe. So kuanzia leo pia ukienda haja lazima uwe unatumia nini?
Maji.
Maji, kwa sababu vitabu vyote vinakubali huwe unatumia maji. 9:10 Waibrania, baba tumuonyeshe kidogo, kijana mzuri sana huyu, akisilimu atakuwa vizuri sana, aendelee na dini yake ya asili.
Inasema kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili,
Naam. Kusikiza kwanza, hii sio sheria ya kiroho, manake watu wengi wanaingia mambo ya kiroho. Hii unaambiwa ni mambo ya kimwili peke yake, inahusiana na mwili. Ehe.
vyakula
Tena kitu ya kwanza, kuna vyakula, watu wanakula chakula. Ukikula chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Malizia baba.
na vinywaji na kutawadha kwingine na kwingine.
Na vinywaji Microphone. So Biblia inakueleza vizuri, ukila chakula na ukinywa kinywaji, na kuna sehemu ambayo ukienda haja kubwa haja ndogo unatumia sehemu mbili, unaambiwa na utawadhe. Kutawadha maana yake ni utumie maji kwingine na kwingine. Maana yake ukienda haja ndio uwe msafi, lazima utumie maji, sio karatasi. Unanipata vizuri?
Ndio.
Tena sehemu kwingine na kwingine, kwa sababu kuna watoto, si unajua kuna Githogoro na Kiambu, si ndio? Unatumia maji vizuri, unakuwa msafi. Sio useme ati uwe msafi wa roho peke yake na mwili unatembea na uchafu. Zote unaambiwa lazima uwe msafi. Pata vizuri?
Ndio.
Na ukiangalia kutawadha, hebu angalia hapo nyuma maana yake. Tawadha.
Nawa, oga
Mbele
mbele ya kusali.
ndio hiyo. Kutawadha ni kunawa, na ndio unaambiwa unanawa kwingine na kwingine. So ukienda haja lazima utumie maji. Sasa huwa nashangaa mbona nyinyi mkienda haja hamtumii maji, wakati Qur'ani inasema utumie maji na Biblia inakubali watu watumie maji wakienda kwa haja. So lazima ufuate vitabu vya Mungu, na ndio unaona hii matatizo mengi hatungekuwa nayo, kwa sababu watu wangefuata ile sheria ingekuwa iko nywee. Unanipata vizuri? Sasa una swali lingine au ungependa kujiunga kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni ukubali Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi usakuwa Muislamu. Na unakubali Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu. Waislamu hawana desturi ya kubagua mitume, wanakubali mitume wote wametumwa na Mwenyezi Mungu. Unakuwa Muislamu, unaabudu mara 5 kwa siku, kila siku, kwa sababu huwezi sema nitaabudu siku moja kwa wiki, manake hujui kama hiyo siku utafika. Saa hii ukifika unaabudu, unamfanyia Mungu ibada. Kwa tayari kuwa Muislamu? Tulia kaka, nikusalimie. Huyu kaka hapa naona anataka kuondoka, nataka nimsalimie tu kabla hajaondoka. Nakusalimia unaondoka. Hebu mpe kwanza nimsalimie. Naona anataka kuondoka kidogo na bado sijamsalimia. Pate salamu zake. Kaka wewe pia wanakuita nani?
Naitwa Mwangi.
Mwangi. Mwangi umete mwana ulipo?
Murang'a.
Umete Murang'a? Murang'a nene gwe Kangema, gwe Mugoiri, umete mwena ũrĩkũ?
Kanyenyaini.
Karinge-inĩ.
Kanyenyaini.
Oh, Kang'ang'a-inĩ.
Kanyenyaini.
Kanyenye-inĩ. Kanyenye-inĩ mwena ũrĩkũ?
Kiruge.
Gĩtugĩ.
Kiruge.
Oh, okay, ndona. We Muithĩramu kana we Mũgĩkũyũ kana we Oh, we Mũgĩkũyũ.
Ende Mũgĩkũyũ.
We mũndũ mwega mũno. Kwĩ kĩũria ũngĩenda kũũria Ithĩramu?
Na tũrauga Mũgĩkũyũ arĩ mũithĩramu tondũ Mũgĩkũyũ etĩkĩtie Ngai nĩ ũmwe, Ngai ndarĩ na mwana, na Mũgĩkũyũ nĩ etĩkĩtie no mũhaka ũkaroraga Kĩrĩnyaga ũkĩhoya. Koguo nĩ arĩ na mwerekero ũrĩa akoragwo naguo. O ũguo noguo mũithĩramu akoragwo na mwerekero ũrĩa aroraga.
Ngai atĩrĩrĩ,
Na
Ngai arĩkirie kũmba thĩ na mũthenya ũrĩkũ?
Ngai kũrĩkia kũmba thĩ.
Ĩĩ.
Ngai ithuĩ thĩinĩ wa Qur'ani tũrerwo ombire igũrũ na thĩ na indo ciothe na mĩthenya ĩtandatũ. Ĩni. Indo ciothe iria ciĩkuo na mĩthenya ĩtandatũ.
Akĩhurũka mũthenya ũrĩkũ? Akĩhurũka mũthenya ũrĩkũ?
Ngai ndahurũkaga tondũ Ngai ndanogaga. Ũrĩa ũhurũkaga nĩ mũndũ ũrĩa ũnogaga. Koguo Ngai ndahurũkire. Thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Ũithĩramu twĩtĩkĩtie Ngai ndanogaga na Ngai ndahurũkire. Tondũ ũngĩona Ngai ũrahurũka, ũcio ndwagĩrĩire kũmũhoya tondũ no anoge. Na rĩu anoga, rĩngĩ wathiĩ kũmũhoya nake nĩ kũhurũka ahurũkĩte. Koguo Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũtanogaga na Ngai ũtahurũkaga. Koguo ũngĩona Ngai ũhurũkaga, ũcio hanini no ũthiĩ kũmũhoya hĩndĩ ĩngĩ ũkore nĩ akomire. Koguo Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndanogaga na ndahurũkaga. Koguo Ngai ombire indo icio ciothe na ndanogire na ndahurũkire.
Anauliza hivi sasa, siku gani unafaa kuomba Mungu? Ile Waislamu wanaomba Friday, kuna Seventh Day, kuna wale wa Kristo wengine wanaomba Sunday.
Oh. Hakuna Muislamu anaomba Friday.
Eh,
Muislamu halisi ibada yake iko hivi, mpe huyo Qurani 24 ngapi baba?
eh,
24:30 na kama sijakosea.
6. Sikiza, ukikosa hiyo 22:36 na angalia zote mbili. Sikiza Muislamu halisi namna anafaa kuabudu, sio Ijumaa.
26, 26,
Safiri hiyo baba, 24:36 kitabu cha Qur'an.
26.
Nimefika huko. Nishafika.
Thikĩrĩria wega, Mũithĩramu agĩrĩire kũhoya atĩa? Ndahoyaga o mũthenya wa wĩtagwo wake Friday, aca. Ahoyaga o mũthenya o mũthenya. Thikĩrĩria Qur'ani ĩrauga atĩa.
Yaani no nginya hoyage Ngai hingo ciothe.
Safiri hizo nyanja.
Inasema hivi, waonekane kwa kusali
Sikiza kaka, muonekane makihoya
nyakati tano
maita matano o mũthenya.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamurisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani misikiti.
Yani Patie microphone. So Muislamu haabudu Friday, Muislamu anaabudu kila siku. Hata Ijumaa Muislamu anaabudu mara tano. Hata saa hii tumetoka kuabudu na saa 12:30 tunarudi kuabudu, saa 2 ya usiku tunarudi kuabudu. Muislamu anaabudu kila siku mara tano. Hana specific day ya kuabudu. Na halafu mvutie hapo, nasikia ana swali pia. Leo ndio nafasi ya kuuliza kabisa chochote uko nacho. Unasikia kaka? Muithĩramu ahoyaga o mũthenya o mũthenya.
nakusikia.
Na nĩkĩo kuona Mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩgongona. Aka nyũmba nĩ athondekaga handũ ha kũhoyaga Ngai wake, gĩtagwo kĩgongona gĩake. O ũguo noguo Mũithĩramu ekaga. Ũngĩkorwo mũthigiti wĩ haraihu, no mũhaka athondeke thĩinĩ wa nyũmba yake, acarie handũ auge haha nĩho igongona ndĩrĩrutagĩra igongona rĩakwa, nĩho ndĩhoyaga Ngai. No rĩrĩa mwokire mũkĩrutwo, mũgĩtwarwo na gũkũ na na gũkũ, mũkĩriganĩrwo mũkĩanjia kũhoyaga Ngai rita rĩmwe thĩinĩ wa wiki. Wagĩrĩire kũhoya Ngai o mũthenya o mũthenya. 10:10 Waebrania baba, thikĩrĩria.
Ehe.
10:10 Waebrania. Sikiza, kũhoya Ngai nĩ o mũthenya. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwagarũrire kĩrĩkanĩro na mũkĩgarũra maũndũ. Sikiza, 10:10 Waebrania.
Niko huko mwalimu wangu.
Naam, apate ujumbe vizuri tena kwa raha zake.
Aya 10:10 Waibrania nasema hivi, ndugu yangu, fikiri mambo hapa ni safi kabisa.
Ehe. Naam. Ehe.
Nasema hivi, inasema 10:10, katika mapenzi hayo nimepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Kristo mara moja tu, na kila kuhani
Ehe. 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 Na sikiza kaka, na kila kuhani, kuhani nĩ mũthĩnjĩri Ngai, o mũthĩnjĩri Ngai wothe rĩ, ehe.
husimama kila siku akifanya ibada.
Thikĩrĩria, o mũndũ wothe mũthĩnjĩri Ngai ahoyaga o mũthenya o mũthenya.
Koguo ũngĩkorwo we ndũrĩ ũhoyaga Ngai o mũthenya o mũthenya nĩ ũhĩtĩtie. Nginya kĩrĩkanĩro kĩa Biblia kĩrauga wagĩrĩire ũhoe Ngai o mũthenya o mũthenya. Qur'ani nayo ĩrauga ũhoe Ngai o mũthenya o mũthenya. Ũhoro ũyũ wanyu wa gũthondeka mũthenya ũmwe nĩguo mũrĩhoyaga Ngai rĩ, mwarutire kũ? Na gũtirĩ thĩinĩ wa maandĩko na hatirĩ handũ handĩkĩtwo ũguo. Pe maiki. Hii yenu ilitoka wapi?
Auliza aje, chakula gani Mkristo ama Muislamu anafaa kula?
Eh. Eh?
Maanake Waislamu hawakulagi nguruwe.
Hebu nikusikia vizuri. Hebu weka sauti kidogo.
Chakula gani Mkristo na Muislamu hawafai? Sisi sote ni tuliumbwa na Mungu. Chakula vitu vyote.
Vitu vyote viliumbwa na Mungu. Naam.
Chakula gani mtu anafaa kule, nini hafai akule?
Asante sana. Kwa wanyama ile unafaa kukula katika wanyama 22:36 Qur'ani, na kuonyesha tu kwa vitabu, na ile hufai kukula na kuonyesha, kwa sababu kwanza nguruwe hufai kukula. Nguruwe ana maradhi mengi sana, na watu wengi wanafanya nguruwe ni kama Mungu, watu wengine, kwa sababu anachukua mafuta ya nguruwe anapaka mtoto, anasema hiyo ni kinga ya majini au kinga ya uchawi. Maana yake yeye anasema nguruwe ndio inamkinga mtoto wake, sio Mungu. Mungu ndiye anayekinga kila mwanadamu, sio nguruwe. Napata vizuri, sikiza 22:36. Chakula gani ambao unafaa kula katika viumbe ambao alivyoviumba hivi Mwenyezi Mungu? Sikiza habari baba.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na ngamia.
Sikiza kaka, kwanza ngamia unafaa ukule sana ngamia, tena ngamira nĩteithagia mũno arũme gũcokia mandacu. Anyita anacheka sana huyu. Ngamĩra nginya thubu wa ngamĩra nĩ ũteithagia mũno arũme gũcokia mandacu. Nĩwanyita? Koguo ici nĩ indo irio na iria rĩa ngamĩra nĩ ndawa. Napata? So ngamia hiyo ndio unafaa kwanza unatumia sana, maana nyama yake ni dawa, maziwa yake ni dawa, kila kitu katika ngamia ni dawa. Malizia.
Yaani makagĩa na hinya wa gũthiĩ marathon. Na nĩ marakĩmenya.
Haya.
Na ng'ombe.
Na ng'ombe unafaa ukule ng'ombe. Ng'ombe ni halali, imehalalishwa.
Na mbuzi.
Tena mbuzi, unaambiwa nyama ya mbuzi halali, mkule. Malizia.
Na kondoo.
Na kondoo unakubaliwa ukule kondoo.
Yaani ng'ondu. Na sadaka wa sadaka.
Tulia. Sasa hizi ni vitu umekubaliwa ukule, lakini kuna kitu unaambiwa usikule. Gani hiyo? Qur'ani 5:3. Hizo vitu ambao unaambiwa usikule.
Qurani 5:3.
Ehe.
Mpangilio wa Qurani.
Vitu ambao unaambiwa usikule. Ndio unaona zinaletea watu maradhi, maradhi mingi inakuwa katika miili ya wanadamu kwa sababu wanapindukia mipaka. Sikiza habari.
Inasema hivi, mumeharamishiwa.
Sikiza, mumeharamishiwa nĩ mũkanĩtio.
Nyamafu.
Nyamafu kĩndũ gĩkuĩte ũtekũmenya nĩkĩ gĩakĩũragire, na nĩkĩo wonaga ng'ombe ĩgĩkua mũtiagĩrĩire kũrĩa tondũ mwahota kũrĩa mũnyitwo nĩ mũrimũ wa mũrirũ.
Na damu.
Tena damu, atĩ ũgathondeka mũturo ũkarenga ũguo ũgekĩra thakame, nĩ ũkanĩtio kũrĩa thakame ya kĩndũ tondũ onawe ũngĩrwara ndagĩtarĩ athiaga akaruta thakame nĩyo athimaga mũrimũ. O ũguo mũrimũ wa mũndũ wonekaga thĩinĩ wa thakame, noguo mũrimũ wa nyamũ ĩkoragwo thĩinĩ wa thakame. Ndwagĩrĩire kũnyua thakame tondũ thakame wanyua ya nyamũ nĩ ĩgũkũhe mĩrimũ. Malizia.
Na nyama ya nguruwe.
Tena nyama ya nguruwe unaambiwa usikule, kwa sababu na nyama ya nguruwe iko na maradhi mingi sana katika mwili wako, itakuletea maradhi ambayo hautawezana nayo, iko na wadudu wengi sana wako patie. So nyama ya nguruwe imekatazwa, usikule. Hii ingine unaambiwa ukule, lakini ikifika nyama ya nguruwe usikule nyama ya nguruwe. Na hata Biblia inakataza usile nyama ya nguruwe, sio Qur'ani peke yake. 11:7 kitabu cha Walawi. Ni kitu kimekatazwa, Mungu ameikataza, ni kiumbe chake, na yeye ndiye anajua kwa sababu gani aliiumba, lakini amekuambia wewe binadamu, hii usitumie. Ni sawasawa na pombe. Manake hapa naona kuna watu wanapenda sana pombe.